Wako juu yangu, nguvu na upako wa Roho Mtakatifu juu yangu, upako juu yangu. Anointing fall on me.
Shida inakuwa kwenye upande mmoja. Naomba unyoshe mkono hapo ulipo. Mungu anataka kusaidia asubuhi leo. Njoo mara moja mbele. Mungu anataka kusaidia. Na kuona katika roho.
My soul say yes, say yes, say yes. My soul say yes, say yes to the Lord. Miracles.
Wekeni mikono juu tuombe. Kuna nguvu za Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumwabudu Mungu nguvu huwa zinashuka. Mama amesema kwamba anasema anaangalia uvimbe, anasema bado kidogo, hatujamwombea. Atmosphere ya Mungu inapokuwepo, vitu vinatokea, baraka zinatokea, uponyaji unatokea. Mama, angalia madhabahu, sema asante Yesu, sema tena, sema tena, sema tena, sema mara ya nne, sema ya tano, sema ya sita, sema ya mwisho. Touch. Thank you Jesus. Mama, angalia tena, tafuta tena huo uvimbe. Jesus, I give you praise. Kanisa, mpe Yesu makofi ya utukufu. Eh? Eh?
Hamna.
Umeenda wapi? Mama anasema uvimbe hauoni, umepotea. Umeenda wapi mama? Jesus. Hebu sema Jesus.
Jesus, I give you praise.
I give you praise. Na wanaotutazama online, tumemwabudu Mnazareti, ameondoa uvimbe. Peni makofi. Kwa muda gani mama umeteseka?
Uvimbe huu nimeugundua kama miaka 2 iliyopita kwa hapa, lakini sasa nilikuwa naogopa kwenda kupima nisije nikaambiwa ni kansa.
Miaka miwili iliyopita. Mwimbaji ametuambia Mungu anacheka.
Nacheka.
Weka mikono juu. Hebu angalia mbingu. Sema Yesu wangu, nakupa mabilioni.
Yesu wangu,
Sema nakupa mabilioni ya sifa na shukrani.
nakupa mabilioni ya sifa.
Mama umefurahi?
Nimefurahi sana, namshukuru Mungu sana.
Una miaka mingapi?
Na miaka 74.
Mungu akuongezee miaka 50.
Amen.
Mungu akupe.
Wow!
Brother, nimekuita mbele si kwamba unaumwa. Nimeona vitu viwili kwako. Moja, Roho Mtakatifu amenifungua macho, nimeona unasafiri. Unasafiri, sijui unafanya kazi gani, lakini nimeona unasafiri, kuna trip mbele yako. Na ile trip itakuwa ya neema sana kwako. Na jambo la pili ambalo Bwana anasema nikwambie, Roho Mtakatifu anakwenda kureduce marafiki. Kuna viwango anataka kukupeleka vya marafiki wapya, na maisha yako ya kiuchumi yatabadilika ghafla. Thank you Jesus. Mama, pingili tatu au moja?
Moja.
Moja. Niguse kiganja changu. Nitazame mama. Nitazame mama. Unaitwa nani? Mpeleke kwa baba askofu amwekee mkono baraka. Anaitwa nani? Eh? Emanuela. Nitazame mama. Kanisa nyosheni mikono kuelekea kwa huyu mama. Nitazame. Mungu aliniponya HIV, baada ya kuniponya alisema ananipa anointing. Ninatangaza ni mifupa mipya, Natangaza hiyo pingili iliyooza iliyosagika iondoke sasa, na upokee pingili mpya. Pokea pingili mpya in Jesus name. Thank you Lord. Upande gani ulikuwa unauma? Eh?
Wa kushoto.
Ulikuwa unabanwa kweli? Eh?
Ndiyo.
Simama katikati tu. Bibi, Mungu akupe afya. Mungu akupe uzima na mateso yasiwepo tena. Amen. Ulikuwa unabanwa kweli? Nitazame. Tazama macho yangu. Hivyo vinavyokuvaa usiku chumbani havitakuvaa tena na tena. Damu ya Kristo Yesu ilishamwagika msalabani kwa ajili yako. Okay? You are free from tonight. From today. Mnisamehe nasema tonight, nimezoea kuhubiri mikutano ya usiku. Uko huru, hautateseka tena. Amen. Mshike mbavu zake. Mwachie. Mshike tena. Mwachie. Mshike tena. Amen. Ilikuwa inaumaje? Ha? Inavuta. Ya ingefanya hivi. Nenda tu. Nenda, mbona kwa goigoi wakati binti bwana. Nenda huko. Shuka, fanyaga mazoezi nenda. Vipi, unajisikiaje?
Poa.
Unaitwa nani?
Lilian. Lilian.
Lilian. Una watoto?
Bado.
Una mchumba?
Ndiyo.
Unaolewa lini?
Mwaka huu.
Mwezi wa ngapi?
Wa 8.
Alikwambia anataka kuoa mwezi wa 8.
Ndiyo.
Yuko hapa. Wewe njoo, unataka kumuoa huyu, njoo hapa. Ulimwambia unataka kumuoa mwezi wa 8.
Yes.
Baba anajua. Baba yule anajua.
Anafahamu.
Umeamua kuoa.
Yeah. Yeah.
Hela unayo.
Yes.
Mwezi wa 8 nitakuchangia 50,000 kwenye harusi yako.
Yes.
Nitampa mchungaji kesho na iacha. Ila ole wako nikija kwenye harusi uninyime keki. Baba Mungu, ukabariki vijana hawa, uwatunze, uwasaidie. Kuna mtu ana kiwanja lakini kila akipanga kuanza ujenzi vitu vinaharibika. Hebu kimbia njoo.